Welcome back. Now, fishermen from Rasi Ngomeni area in Magarini sub-county, Kilifi County, have called on the government and environmentalists to consider cleaning of the sea instead of concentrating on beach cleaning alone. Now, according to Stephen Katana, the chairman of Kichwa Chakati Beach Management Unit, liners and fishing nets were destroying corals and fish breeding sites 3 miles inside the ocean, and that there was need for cleaning of the sea to protect the marine ecosystem. The fishermen said this when they joined residents in a beach cleaning exercise where more than 10 tons of plastic waste was collected at the Rasi Ngomeni beach. Now, Katana added that the most affected fish species by the plastic waste in the sea was the sea turtle that consumes the dirt as food, hence they end up being choked and die before being swept to the shores.
Baharini. 90% wote wanaishi maisha ya kutafuta uchumi wao katika maeneo ya bahari. Hivyo basi tumeamua kusafisha bahari yetu hii kwa sababu tunaitegemea.
Inachukulia hii bahari kama dustbin. Zile chupa, yale madawa ya kusalia yanarushwa upande wa baharini. Sasa maji yanasambaza katika mara katika ule usambazaji wa maji wa zile dawa katika kule majini, mara samaki akiona anaona pengine ni chakula.
Na meli kule baharini na maeneo haya huchafua mazingira yetu, hususan kasa. Tumependa sana kumhifadhi, lakini tumeona kwamba anapoteza maisha kwa sababu ya yale makaratasi na zile chupa ambazo hurushwa kwa kiholela.
Leo tumeamua tuanze na haitaishia leo, tutakuwa tukifanya kila wakati. Kile kitu tunaomba yale mashirika ambayo hususan yanahusika na mambo ya bahari, hususan environment na mambo ya ecosystem, wa yale mashirika ambayo yanashughulika, sisi tumeanza tunayakaribisha yakuja hapa Ngomeni ambayo ni Gongoni Ward, ili kwamba tuje tushirikiane pamoja katika namna ya kusafisha hii bahari.
Now, statistics show that the rate of breastfeeding in Kenya